Haleluya, haleluya. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Wote waishio maisha matakatifu katika Yesu Kristo na wasalimia. Hii ni sehemu ya sita, ufafanuzi juu ya somo langu kwamba Wasabato sio Wakristo wala sio dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo tunasema Wasabato sio ya Kristo wala sio dini ya Wayahudi. Na kwa nini nawaita Wasabato ni wapinga Kristo? Hiyo unaweza ukashangaa kwa sababu Wasabato mafundisho yao mengi wao ndo wanasemaga kwamba wenzao ni wapinga Kristo. Na wanahubiriki kwamba Katoliki ni wapinga Kristo. Lakini mimi nimetoa masomo yangu na mafundisho yangu mengi kwamba dini nyingi ni wapinga Kristo. Dini nyingi hazimtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Dini nyingi zinatumikia miungu yao, zinatumikia Freemason, zinatumikia shetani, zinatumikia faida yao. Na Wasabato wakiwemo pia. Haya. Hapa hii sehemu ya sita, hapa hii sehemu ya sita hii, hapa anapozungumzia Wasabato kwamba Wasabato wanafosi kuwa dini ya Kiyahudi, wanafosi kuwa dini katika Yesu Kristo, imani katika Yesu Kristo. Hivi dini ya Kiyahudi wanahubiri Torati ya Musa, na nitatoa ufafanuzi kidogo. Dini ya Kristo tunahubiri kutokana na Agano Jipya, kwamba ile agano la kwanza walishindwa kuliweza, hawakuliweza wote wale mababa wa Wayahudi walilishindwa, na ndio maana Yesu akaja kuanza kitu kipya. Hebu tuangalie ushahidi uko wapi? Halafu ili tuangalie Wasabato wao ni wakina nani. Kuna somo ambalo hii yote ilikuwa ni ufafanuzi kwa ajibu Wasabato baadhi baadhi, lakini linakuja somo lenyewe kuhusu Wasabato kwamba Wasabato ni wakina nani, wametoka wapi? Maana Wasabato sio Wakristo wala sio dini ya Kiyahudi. Na ndio maana ukiwauliza maswali Wasabato wanajitetea kwenye Agano Jipya. Ukiwauliza wanavyovifanya wanakwambia Sabato hii, Sabato siku ya saba ndio wanaoitetea tu kwenye Torati nzima, na kutokula nyama ya nguruwe. Hiyo tu Sabato ndio wanachukua kwenye Torati, vingine vyote wafanye, vingine vyote wanakuambia hizo ni sheria, sisi hatuzifanyi. Je, mimi napo watuhumu wa Sabato kwamba sio Wakristo sio Wayahudi, na nikasema wa Sabato wamelaaniwa, je, unipe wewe mwenyewe ushahidi unaosikia? Je, Wasabato wamelaaniwa au hawajalaaniwa? Je, Wasabato ni Wayahudi, ni wa dini ya Kiyahudi au Wasabato sio dini ya Kiyahudi? Maana mimi nimeshatoa somo kwamba Wayahudi wana dini yao ambao Yesu alikuwa akibishana nao kwenye imani yao walionayo, dini ya Kiyahudi ambao wanatumia Torati ya Musa na zile sheria zote ziko kule. Sisi wafuasi wa Yesu tunamwamini Yesu kupitia mwili wake, ndio ukombozi wetu, ndio njia ya kupaingia patakatifu, kupitia Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia imani iliyo katika Yesu Kristo. Hatutumaini Torati. Sisi wa Kristo hatuihubiri Torati kwamba watu waifuate Torati kama walivyo wanafiki wa Sabato wanavyoihubiri waishike Torati, na huku wakiendelea kuwasilimisha watu kama wanavyofanya Waislamu, kama wanavyofanya Wakatoliki. Tuangalie hapa. Tuanzie kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27:26. Huwa napenda kuyatumia sana haya maandiko, lakini leo tega sikio na unasikilize na uyasome haya maandiko. Wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, uyasome haya maandiko, yatakusaidia na yanaweza kukuweka mbali na hawa Sabato. Kwa sababu sisi tunahubiri mwili wa Yesu Kristo, sisi ni wamoja katika Yesu Kristo, hatuna matengano. Mtu yeyote anayejiita Mkristo hana dhehebu, hana dini. Ukimwona mtu anajiita ni Mkristo na dini, ana dhehebu, huyo ni mpinga Kristo. Sisi wa Kristo hatuna dhehebu, hatuna dini, kwa sababu kila mtu dunia nzima wanasoma Biblia hii hii moja. Dunia yote wanasoma maandiko ni haya haya. Ni haya haya kwa kila lugha. Biblia ni moja dunia nzima, inasoma kwa lugha tofauti tofauti. Lakini utakaposoma wewe, kile utakachomaanisha na wale kule watakachokisoma kwa lugha hiyo hiyo, wanamaanisha hicho hicho. Sio kwamba Tanzania wewe ndio mwenye Biblia peke yako, wewe ndio unaisoma. Na ndio maana Wayahudi nishasema hawawezi kufungamana na Wasabato, wala Wasabato hawawezi kuingia kwenye imani ya Wayahudi. Sasa hawa Wasabato wanawatuhumu Wayahudi, kwa wao ina kwamba Wasabato wanaiweza Torati kuliko Wayahudi. Kitu cha ajabu sana kwamba Wasabato wanaiweza Torati kuliko Wayahudi. Kitu cha ajabu sana. Hebu tuangalie hapa. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 27, 27, 26. Kumbukumbu la Torati inasema, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe asiyeyaweka maneno ya Torati hii kwa kuyafanya. Sasa Wasabato wananyambua nyambua, wanasema zile sheria sisi hatuzifanyi, tunafuata amri. Wanafuata amri.
Sasa ili wasilaaniwe Wasabato, wanatimiza yote yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Torati? Jibu linakuja, hawatimizi. Na kama hawatimizi, ile kutokula nyama ya nguruwe iko kwenye Torati ya amri 10 zile? Ile kufanya makambi iko kwenye Torati ya amri 10 pale? Ile kutokuwasha moto iko kwenye Torati kwenye amri 10? Zote si sheria? Ile kwamba mtu atahiriwe iko kwenye Torati ya amri 10? Ile kwamba usimsikilize mtu yoyote, akija nabii, akija mwotaji wa ndoto akakutolea hiyo ishara, usimwamini, uwe wa kwanza kumuua, iko kwenye Torati ya amri 10? Sasa mbona vyote Wasabato wanavifanya? Halafu baadaye ukimhoji zaidi zaidi, ukimbana, anatoka na kuja kujitetea kwenye Agano Jipya. Ngoja tuendelee. Kwa hiyo wamelaaniwa, hawayatimizi. Wasabato wamelaaniwa. Imeandikwa, na alaaniwa asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Mimi si Msabato, mimi si mtu wa sheria, lakini nimewakosoa Wasabato kwamba ni wapinga Kristo kwa sababu hawaitii sheria yao, hawaiheshimu sheria yao, hawaitimizi sheria. Kila sehemu utakaposoma kwenye Agano Jipya ukasikia sheria, ujue ni Torati. Sheria ujue ni Torati. Ukisikia tu sheria ujue ni Torati. Tuangalie sehemu ya 7, maana muda umekuwa mchache kumaliza hiki kipande. Tuangalie sehemu ya 7.